Nadhani watu wote mnayafahamu majani haya. Majani haya ni majani ya mihogo, yaani ule mti wa muhogo, haya ndo majani yake, au wengine huwa wanasema kisamvu. Basi haya ndo majani ya muhogo. Majani haya yana uwezo gani mkubwa kukusaidia katika kusafisha nyota yako na kupata mvuto wa ajabu? Ndicho nitakachokwenda kukufundisha siku ya leo. Namna gani unaweza kutumia majani haya ya mti wa muhogo katika kusafisha nyota na kuweza kupata mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, mvuto wa mwili wako, kupendwa na watu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja bila kupoteza muda wenu, napenda kwenda kwenye somo letu la leo. Nianze kuelekeza namna gani unaweza ukafanya kwa kutumia majani haya ukaweza kusafisha nyota yako. Wewe mwenye tatizo la nyota yako imefifia, mambo yako hayaendi vizuri, nyota yako imechafuka, biashara zako zinakwama, mambo yako hayaendi vizuri, kuanzia kwenye mahusiano, unakuwa na mwanamume huyu mara amekuacha, unakuwa na mwanamume huyu mara amekutana naye tu amekukimbia, mambo yako ya mahusiano yako vizuri, biashara haziko vizuri, unachukiwa na watu hata bila sababu, hata wengine hawakufahamu, wakikuona tu wanakuchukia. Basi inabidi usafishe nyota yako, na kwa kutumia majani haya utatakiwa uchukue majani haya matano. Utatakiwa uchume majani matano, yani sio kuchukua jani moja hivi, hapana. Yani utahesabu 1, 2, 3 mpaka yafike matano. Utachuma majani yako kwenye mti huo wa mhogo, kisha unachuma majani matano. Utakapochuma majani yale yako matano, hapa naanza kuelekeza kwanza namna gani unaweza kusafisha nyota kwa kutumia majani haya, kisha ndo nije nikuelekeze namna gani unaweza kupata mvuto kwa kutumia majani haya. Hapa naanza kuelekeza tu kwanza namna gani utasafisha nyota yako. Baada ya kuchuma majani haya matano, utatakiwa uyaloweke kwenye maji. Na maji hayo ni maji, utaweka maji kwenye ndoo yako na utaloweka majani haya kwa muda wa masaa 24. Utaweka maji yako ya kuoga, kisha utaloweka majani hayo matano kwenye maji yako ya kuoga kwa masaa 24. Na wakati unaweka majani haya kwenye maji ndio muda wa kunuia. Unanuia usafishe nyota yako, uondoe nuksi na mikosi kwenye mwili wako, uondoe vifungo kwenye mwili wako, kisha utatia majani hayo kama nilivyokuambia, majani matano kwenye maji hayo, na utayaacha kwa huo muda niliyokuambia. Na baada ya hapo utachukua maji yale na utakwenda kuyaogea kwenye mwili wako. Utaoga vizuri mwili wako, utasafisha vizuri mwili wako. Basi hapo utakuwa umesafisha nyota yako, umesafisha mwili wako, umeondoa nuksi, mikosi, umeondoa vifungo kwenye mwili wako kwa kutumia majani haya yaliyopewa uwezo mkubwa sana na Mungu wa kusafisha mwili wa mtu. Mti huu una vitu vingi sana, una maajabu mengi sana, hasa kwa sisi watu wenye imani katika mambo ya universe, watu waliokuwa na imani katika nguvu za universe. Ukitumia majani haya kama nitakavyokuelekeza hapa, matokeo yatakushangaza. Hiyo ni njia ya kwanza utakayotumia majani haya katika kusafisha nyota yako, kuondoa nuksi, mikosi kwenye maisha yako. Njia nyingine ya pili nayokwenda kuelekeza ni njia ya kupata mvuto. Mvuto wa mapenzi, mvuto wa biashara, kupendwa na watu, kupendwa kazini. Pia unaweza ukatumia majani haya ya muhogo au tunasema kisamvu, vyovyote vile utakavyokuwa umeelewa, ndio hayo hayo ninayoyazungumzia. Utachukua jani lako hili kisha utatakiwa ulianike. Inatakiwa ulianike mpaka uhakikishe limekauka kabisa, lakini kulianika huko haitakiwi ulianike kwenye jua. Yaani utachukua jani lako hili utaliweka tu ndani, hakikisha kabisa limekauka mpaka ukilifanya hivi linatoa, yaani hakikisha likauke kabisa kiasi cha kwamba unaweza ukapata angalau unga wake. Unapoanika kwenye jua huwa linatoka nguvu, yani kuna nguvu inapotea. Kwa hiyo inabidi uliache ndani likauke lenyewe, kisha utachukua jani hilo na utatakiwa ulisage au liponde ponde upate unga ambao utachanganya kwenye mafuta ya zaituni au tunasema olive oil. Ukienda tu duka la vipodozi unaweza ukayapata mafuta hayo, au maduka ya asili pia yanapatikana. Utachukua mafuta hayo kisha ule unga wake ule utwanga kwa kutumia hili jani ambalo limekauka, utautwanga na utachanganya kwenye yale mafuta yako. Kwa uwezo wa Mungu utakapopaka yale mafuta utaanza kushangaa watu wakikupenda, mambo yako ikiwa vizuri kwenye biashara utakuwa na mvuto. Majani haya ni mazuri sana kwa kuleta mvuto kwenye kazi, mapenzi, biashara na kila kitu.
Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe pia ni mgeni kwenye channel hii, napenda kusisitiza usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.